Kwa hiyo wewe sasa hivi umeanza kunichonganisha mimi na marafiki zangu?
Hapana mume wangu, sina maana hiyo.
Siku nyingine kama huna cha kuongea ni bora ukakaa kimya, lakini sio kutunga maneno ya uongo ili unigombanishe na marafiki zangu. Alafu nimekumbuka kitu. Yule kijana niliyomkuta umekaa naye pale siku ile ni nani yako wewe? Sinakuuliza, yule ni nani? Na nilikwambia nini tabia kuleta watu ambao wasioeleweka nyumbani kwangu? Au ulihisi kwa sababu naumwa sitokumbuka chochote? Sasa nataka uniambie yule ni nani?
Habari yako shemeji?
Salama tu, za kwako?
Mimi namshukuru Mungu. Naona pilika pilika.
Ya, ni kweli.
Imekuwa kama bahati kukutana na wewe leo hapa. Acha nikutambulishe. Huyu ni mpenzi wangu na ni mke wangu mtarajiwa. Anaitwa Jennifer. Jennifer.
Hey.
Huyu ni mke wa rafiki yangu Makoko.
Safi. Mpenzi wako una muda naye gani?
Mahusiano yetu sisi yana muda kidogo, lakini sema mwenzangu huwa kazi zake ni za kutoka toka. Kwa mara nyingi huwa hayupo nyumbani.
Mm. Jeni, karibu nyumbani.
Asante.
Haya, karibuni sana.
Haya basi, msalimie Makoko.
Hamna shida.
Haya.
Haya.
Vipi, mbona unaonekana kama mtu anayewaza jambo?
Hapana, mimi nipo sawa tu.
Nakufahamu vizuri sana. Pindi ukiwa sawa nakujua, na usipokuwa sawa pia nakujua. Kama hutojali, naomba unishirikishe juu ya hicho kinachokusumbua.
Najaribu kurudisha matukio nyuma kuhusu Mzugu, lakini pia nafikiria kauli yako pamoja na kauli ya mke wa bosi. Bado najiuliza, hivi ni jambo gani baya ambalo mimi nimemfanyia Mzugu mpaka anifanyie mambo kama haya?
Mtu yeyote akikusudia kukufanyia ubaya huwa hatazami kuwa kuna jema au zuri ulilowahi kumfanyia, sababu yeye anakuwa tayari ameshaingiza wivu na chuki moyoni mwake. Cha kushukuru wewe tayari umeshaujua ukweli. Kikubwa hapo ni kumwomba Mwenyezi Mungu ili akuepushe na kila baya analokusudia juu yako.
Lakini mimi naweza kuto kurudi tena pale kazini. Ni heri nimwache abaki pale kazini, mimi nitatafuta kazi nyingine yoyote ile ya kufanya, kwa sababu naona kabisa nikisema nirudi kazini pale itaibuka chuki moja kubwa sana na hatutoweza kuelewana tena kati ya mimi na yeye.
Ni sawa unachokisema, ila mimi nipo tofauti kidogo na wewe. Dawa ya tatizo sio kulikimbia, ni kukabiliana nalo mpaka ujue mwisho wake. Na ukumbuke Mungu ndio anaojua mwanzo na mwisho wetu, na sio mwanadamu yeyote chini ya jua.
Nisikilize Lecho, mimi nakuja hapo nyumbani mara moja. Kuna jambo natakiwa tulidiscuss kidogo.
Hebu nisikilize mimi. Mimi ndo mwanamume. Mimi ndo niliyemuoa yeye na mimi ndo nilikutongoza wewe. Tunatakiwa tuje tudiscuss kuhusu hili swala. Hili swala lishakuwa kubwa, jambo limekuwa gumu hili. Haya mambo mengine nitajua hapo hapo nitakapokuwa nimefika nyumbani. Nakuja sasa hivi, usitoke. Sio, unanielewa? Yaani wewe una kichwa kigumu kweli yani. Nimekwambia nisikilize, nitakuja hapo hapo. Wewe unawaza tu ngono tu eh. Wewe umjui Tema vizuri, atakukata hilo pua hilo. Haya sawa.
Dogo, nani alikwambia ufungue mlango wa store bila ruksa?
Madam ndo kaniambia nifungue.
Madam ndo alokuambia?
Ndiyo, na sio tu kufungua mlango, kaniambia hata funguo nisikupe, nipeleke kwa maganga, kwani kesho narudi kazini rasmi.
Wewe unajua mimi sipendi utani na watoto wadogo. Hebu nipatie funguo mimi.
Kama unahitaji funguo, basi zungumza na madam kwanza, kwa sababu wewe sio nipatia funguo.
Unafanya nini hapa? Mungu amekupa karama ili uwasaidie wengine. Cha ajabu wewe unawaumiza na kuwateketeza kabisa.
Wewe ni nani na kwa nini unaniuliza hivyo?
Hivi ungefanyiwa wewe ungefurahi?
Madam, mbona nashindwa kuwaelewa? Naona kama utaratibu umebadilika. Nafika pale nakuta funguo amegea mtoto mdogo. Inakuwa kuaje ya mambo haya? Hata kama lakini mimi pale ndo kila kitu, kwa sababu mimi ndo kiongozi wa pale, mimi ndo najua kila kitu. Sasa unapofanya mambo kama hayo madam. Halo. Halo.
Koma tena ukome. Hivi una akili timamu wewe? Unajielewa vizuri kweli? Yaani eti mimi ninyanyue miguu yangu nikamwombe msamaha mdogo wangu ili uendelee kudanga na mume wake, si ndio?
Sio hivyo dada, ni tamaa tu ziliniingia pale Tema anapokuwa anafanyia vitu vizuri na mume wake, na mimi ukiangalia vile vitu sina, tamaa ndio ikaniingia hapo. Ila nakuomba kaniombe msamaha.
Iangalie kwanza sura yake. Yaani ukiambiwa kitu tu unakitamani muda ule ule, utakufa mjini hapa. Hivi sijui kama unajielewa vizuri wewe. Yaani eti dada Asia kaniombe msamaha, mimi naenda kumwomba msamaha mdogo wangu kwa ujinga wako wewe. Yaani malaya ufanye wewe, mimi niende nikampozepoze mdogo wangu. Eti msamehe. Hivi naingia akilini hiyo? Wewe ungeweza kufanya hivyo? Ungeweza na kuuliza? Mwangalie msura wake ule. Umalaya tu. Naomba unisikilize vizuri. Tunavyomaliza kikao chetu hapa, naomba nikabidhi chumba changu. Chukua minjenga yako nenda katafute kambi lingine. Hapa kwangu sitaki nikuone. Sijui unanielewa?
Karibu sana kaka. Kazini kulipoa, sasa umerudi, naona pataanza kuchangamka.
Asante sana mdogo wangu, lakini vipi kazini hapa? Mlikuwa mko salama kabisa?
Si tuko salama, sijui wewe nyumbani.
Aha. Hivi nani aliotoa wazo la kuweka zile tofali kule? Maana pale unajua miti ya miembe inaangukia sana. Ni bora mngeweka upande huo huko. Hilo wazo ulitoa wewe au madam?
Hapana, hilo wazo alitoa Mzugu.
Sawa. Kwani na yeye Mzugu hajafika mpaka sasa hivi?
Mzugu yeye bado hajafika. Huenda kuwa kajisahau kama akakuwa ngungwa kama mimi tu.
Unaposema ngungu unamaanisha nini sasa?
Kaka, kuna jambo linahitajika elimu, nguvu haihitajiki. Mzugu, mbona unapita na utusalimia wakati tunamwona bosi wako Kitengo amefika kazini?
Kwa hiyo mpaka nikitaka kwenda chooni niwaambie, si ndio? Anakwambia sasa nataka kwenda chooni. Twende ukanishikie.
Sasa kwenda chooni na salamu zinahusiana nini hapa?
Maliki, hebu mwache mwenzio awahi chooni. Uweza kuwa haja amembana kweli.
Ana lolote. Kisikae tu kimempanda kwa kuona ushafika kazini.
Okay, basi sawa. Hebu basi tuweke vibao hivi vizuri ili tuweze kuanza kazi.
Sawa.
Kijana. Sasa shika hii. Hiyo kafikie maeneo yenu ya kazi. Hakikisha hakuna mtu yoyote anayekuona. Baada ya hapo, njoo niambie matokeo yake.
Ganga, mbona mimi nimeshafikia sana hizi, nimegewa na waganga wengine. Haya masuala ya kufikia mimi nishafikia sana, nishahangaika sana kwa waganga, afu sikuona matokeo yake yoyote.
Hizo umefukia za kwao. Hapo umehangaika kwao, lakini kwangu mimi ndo mwisho wa matatizo. Kafukie hiyo, baada ya hapo utakuja kuniambia matokeo yake. Usipoona matokeo yoyote, na kuruhusu uje uchome moto kilinge changu. Umenielewa kijana?
Sawa. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Basi ngoja mimi niende.
Mke wangu, najua nimekuumiza sana, nimekukosea sana, nimekutoa machozi sehemu ambapo nitakiwa mimi ndo nikufute machozi. Na hasa nikikumbuka wakati wa mahusiano yetu, kipindi ndo kwanza nakuchumbia, nilikuahidi kwamba sitokuumiza na wala sitokuuliza, na hata kama utalia basi ulie kilio cha furaha. Lakini leo nimeivunja ahadi yangu kwako. Tafadhali naomba unisamehe, sintarudia tena.
Hauna haja kuomba msamaha sana, kwa sababu mimi ndo sababu. Nilisahau kwamba wewe ni mwanaume ambaye una hisia tofauti. Nilidiki kumweka karibu Lecho pamoja na wewe, lakini mimi sikujua kwamba Lecho angeweza kunifanyia yote hayo. Mbona mimi nilimtreat kama mdogo wangu tu? Kikweli nimeumia zaidi ambavyo unavyofikiria.
Mimi naomba unisamee mimi. Mimi ndo natakiwa nilinde heshima yako na utu wangu kwako, lakini nikashawishika na kuahidi sitaji tena kuyaona machozi yakitoka katika macho yako, na wala sio Lecho tu, hakuna mwanamke yoyote yule atairudia tena kuyaona maumbile yangu tofauti na wewe. Nakumbuka umenivumilia kwa mengi sana, toka maisha ya kupanga mpaka sasa na hali ya kimaisha. Nisamehe, nakiri kosa mbele yako kwa mara nyingine tena.
Kwa kuwa nimemfahamu Lecho ni mtu wa namna gani, sina budi tu mume wangu nikusamehe. Nimekusamehe mume wangu.
Nashukuru sana.
Mzugu. We Mzugu. Mzugu.
Ina maana wewe unanifahamu kwa muda mrefu sana? Sio kukufahamu tu, ni kwa muda mrefu tumekuwa tukishirikiana kwa nyakati zote za furaha na huzuni. Sasa mbona sijawahi kukuona mwanzoni kama ninavyokuona sasa? Na kwa kipindi chote hicho ulikuwa unaishi wapi? Naona unatamani kujua mengi sana, ila usijali, ipo siku utayafahamu. Kwa sasa mimi naondoka, ila nipo na nyinyi kwa kila hatua mnayopiga. Je, kuna lolote unataka kuniambia? Hapana, ila nashukuru tu kwa kuwa umemsaidia mume wangu mpaka kurejea kwenye afya yake. Ashukuriwe kwanza muumba ardhi na mbingu, kwa sababu yeye ndo anayetujalia kuyafanya haya. Kuna kitu unatamani sana kukijua, lakini unanificha. Najua unatamani kujua juu ya hii tabia ya mume wako kukuonea wivu, lakini Hiyo ndo hulka yake, na pia sio vibaya yeye kukuonea wivu wewe, kwa sababu wewe ni mkewe na ana haki ya kukufanyia hivyo. Ila kipo ambacho kimemtokea mpaka akawa hivyo. Ni kitu gani kilifanya awe hivyo? Nitakwambia nitakapokuja kwa mara nyingine, ila kwa muda huu hauniruhusu tena mimi kuwa hapa.
Oh, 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 yeah. Oh, wanaongea kama utani, kuwa makini kwenye wao utani, wanamaanisha kwenye utani. Binadamu hata kidogo chako wanatamani upate wao, yani wawe namba.
Mzugu, nimekusikia tena, nimekusikia sana tu, na mambo ambayo ulikuwa ukinifanyia sio kama mimi nilikuwa siyafahamu. Niliyafahamu muda mrefu tu, na aliyenijuza kama unanifanyia yote haya ni mke wangu, lakini mimi binafsi sikuwahi kuamini hata kidogo. Nilikuamini sana rafiki yangu, na wala sikuwaza kama itafikia hatua utanifanyia jambo kama hili. Lakini bado nilijiuliza zaidi, kuna kipi kibaya ambacho mimi wewe nilikufanyia mpaka ukataka kunifanyia haya yote? Mzugu, ulitaka kudiriki mpaka kunitoa uhai wangu? Kwa kazi gani haswa? Ni ile ambayo tunayofanya tukirudi nyumbani miili yote inauma? Au kushika kwangu peni na karatasi kuhesabu mali za watu ndipo kulipokuwa kuna kutoa imani? Hebu naomba nikuulize kitu kimoja. Laiti kama ungefanikiwa kunitoa uhai wangu, ungekuwa umepata faida gani leo? Ungekuwa umepata faida ya kumiliki mali za watu?
Maganga, mimi binafsi nimeshajiuliza. Tena nimejiuliza sana. Na majibu niliyopata, ubaya ni deni. Deni ambalo malipo yake ni aibu na kuumbuka. Na hapa nilipofikia Maganga nimeshaumbuka. Lakini yani sina cha kuzungumza kwa sasa katika nafsi yangu ambacho wewe kikaridhisha katika nafsi yako, zaidi ya kusema tu naomba unisamehe. Nimekiri kosa, nimekiri makosa. Nimefanya mengi sana kwako wewe mabaya. Na yote nilikuwa nikifanya kwa tamaa zangu za moyo. Lakini mwisho wake ni aibu, kuumbuka na kudhalilika. Maganga, mimi ni ndugu yako, naomba radhi. Tafadhali chonde chonde, naomba unisamehe. Nakiri. Naomba unisamehe kaka.
Kitu kimoja Mzugu, kabla hata haujawaza kuja kuomba msamaha kwangu, mimi nilishakusamehe muda mrefu sana, na tayari tulishazungumza na mke wangu mambo mengi sana kuhusu wewe. Na ikiwa kama dini zetu zote mbili zinatuambia kwamba tusamehe 7 mara 70, je, mimi ni nani nikaidi agizo la msamaha? Mzugu, nimekusamehe toka moyoni, kuanzia duniani mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi kaka niseme asante. Kaka niseme asante tena nashukuru. Tena nashukuru sana. Nashukuru kwa kunisamehe kwa sababu mimi na wewe tumefika wakati tumeishi kama ndugu. Nakumbuka wema wako wote kaka uliofanya kwangu. Kaka, mimi nishukuru na nitoe shukrani zangu za dhati kwako mpaka kwa shemeji. Nakiri umeninyoosha.
Nikwambie kitu kimoja Mzugu, haya maisha Yana siri nzito sana, na ukiendekeza papara na haraka unaweza ukajikuta unaangukia pabaya, kama ambapo ulipokuwa unataka kuelekea wewe. Yatupasa kutumia akili kiasi kikubwa sana kung'amua uamuzi wa moyo, kwa sababu moyo ndio kitu pekee kinaweza kukupeleka pabaya. Muda mwingine unaweza ukasingizia shetani amekupitia, lakini kumbe hapana. Anza kujifikiria kabla hujamfanyia mtu baya. Nimekusamehe rafiki yangu.
Binadamu, yeah. Lawa dunia Mungu angeifanya chini kuwa juu, wengi wangepotea. Wivu na umekithiri, sina moja wala mbili, nashindwa kulipa bili, huja ukiniona na nawili.